Oh! Aliyoko Yanga ni Fei Toto au Feisal Mtoto, lakini kwa huyu ambaye za ufukunyuku zinavyosema, huyu atakuwa sio Fei Toto, atakuwa ni Toto.
Naam. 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 Atakuwa na nani? Toto.
Toto.
Kwa hiyo Toto ndo atakuwa amesajiliwa na Azam.
Exactly. Na niseme tu kwa kama atakuwa amesajiliwa kwenda Azam, atakuwa ameleta tashwishwi.
Naam.
Tashwishi kweli kweli na
Tashwishi kweli kweli. Exactly. Naam, na leo tuangazie sakata la Fei Toto, Feisalu Toto.
Feisal Mtoto na
Hizi ambazo zinazagaa sasa hivi sasa, Faisali ameenda Azam za ufukunyuko, amesajiliwa na timu ya Azam.
za ufukunyuku na
Mimi nina tashwishwi ambaye amesajiliwa Azam anaweza akawa ni Fei Toto mwenyewe ama kuna Fei mwingine.
Oh! Aliyoko Yanga ni Fei Toto au Feisal Mtoto, lakini kwa huyu ambaye za ufukunyuku zinavyosema, huyu atakuwa sio Fei Toto, atakuwa ni Toto.
Naam. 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 Atakuwa na nani? Toto.
Toto.
Kwa hiyo Toto ndo atakuwa amesajiliwa na Azam.
Exactly. Na niseme tu kwa kama atakuwa amesajiliwa kwenda Azam, atakuwa ameleta tashwishwi.
Naam. Yeah.
Naam.
Tashwishi gani hiyo? Kwanza kabla hujaendelea na tashwishi.
Naam.
Fei Toto tunajua sasa hivi alikuwa Yanga ama yuko Yanga kwa sababu bado hajawa rasmi.
Naam. Naam.
Yeye atakuwa binadamu wa namna gani? Unakimbia kushiriki kombe la Kafu au unaenda kushiriki kombe la Mapinduzi?
Naam. Oh, mawenge.
Mawenge.
Mawenge kwa sababu itakuwa ni hatari sana.
Naam. Naam.
Ukimbie pilau la nani sinia la pilau, ukakimbilie nani sinia la ugali.
Naam.
Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima ujiulize mara mbili mbili.
Ugali. Naam.
Kama itatokea hivyo, tuangalie mara mbili.
Naam.
Kama hajarogwa kasomewa dua.
Kama hajarogwa asomewa dua, itakuwa si akili yake.
Kasomewa dua. Itakuwa sio akili yake.
Namna hiyo.
Maana hata tukisema kwamba anakimbilia ice cream, Wazanzibari hawako hivyo, washazizoea sana.
Namna hiyo.
Na
Swali la kizushi, endapo Faisali kweli akaondoka Yanga, gap lake nani ataliziba pale waliobaki?
nizushie. Na oh, wengi wengi, japokuwa mchango wake upo.
Wengi. Naam.
Na mimi nikwambie tu, sidhani kama Yanga wanaweza kukubali kizembe kizembe kwenda kumwachia Feisal mtoto.
Naam. Naam.
Labda yani nadhani wako tayari kuliachia jengo, lakini sio Faisal.
Naam.
Na
Na kidogo hapo naweza labda ukaliongelea hili.
na
Anavyocheza Faisali,
na
wakiambiwa Yanga sasa tuwaachie Faisali, mtupe vijana hata wangapi pale Yanga, wanaweza wakachukuliwa wangapi badala yake?
na badala yake
Kama kifungashio
oh, watano watano na mmoja kama kifungashio cha nyongeza na mwingine wa support ambaye ni wa saba, sababu wa kifungashio cha nyongeza ni wa sita.
watano. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo uwezo wa Faisal ni mkubwa mkubwa sana.
Ni mkubwa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuliko kumwachia Faisali bora wapunguze watu 7 pale wengine.
Exactly.
Naam.
Exactly. Na niseme tu ni bora Lomalisa aende ila Faisal abaki.
Bora Malisa aende abaki,
Ila Faisal abaki. Kama itawezekana basi Yanga waangalie namna ambao wanaweza wakamsajili Kibu Denis afu wakampeleka Azam ili Faisal abaki.
wakabadilishana.
Exactly.
Tashwishwi.
Na
Na namuona Mayele atapunguza kutetema kwa sababu huyo alikuwa anampa sana assist, au
oh, ni ngumu.
ni ngumu kutetema kupungua.
Ni ngumu. Yule baba masuala ya kutetema kazaliwa nayo, sio ya kubahatisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo swala la kutetema, Mayele hata kama angecheza yuko mwenyewe uwanja mzima na timu nyingine pinzani, angekuwa anakaba, anajiwekea assist, anafunga mwenyewe.
Naam. Naam. Tashwishwi.
Exactly.
Naam, swali la mwisho, ni kwa nini mashabiki wa Azam hawajafurahi kihivyo, waliofurahi ni mashabiki wengine?
Oh, hawana bando.
Hawana bando.
Hawana bando kwa sababu taarifa hazijawafikia.
Naam. Naam.
Hata kama ni wewe usikie kwamba kuna waziri anakuja kutembea nyumbani kwako, utaenda kuzura.
Hapana.
Kwa hiyo hawana bando.
Naam.
Wakifungua hii taarifa utajua Chamazi huwa inajaa.
Naam. Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.